Ni wakati wa vije pita pita za kwangu, I mean, ni wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale tuweze maeneo kadhaa ambayo nilienda, na niruhusu tu nigusie kwa kifupi pale ambapo maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika hapo jana ni kwamba nikaanzia katika eneo moja la kule Belgut kule Kericho. Watu wa Kericho mpo? Ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa ambaye basi ametishia eti ataingia, atazini, atatenda dhambi. Ataingia kwa dhambi iwapo kwa sababu ya COVID-19 harusi yake itahairishwa. Kwa hivyo jamaa ametoa vitisho, amesema kwamba mimi nimepanga harusi yangu, nimengojea muda mrefu, kwa hivyo siku inakaribia na kuna fununu kwamba huenda harusi yake ikahairishwa. Kwa hivyo anasema kwamba harusi yangu ikihairishwa, msinilaumu, mimi nitazini tu. Sasa kama ni pastor hapo utafanya. Sasa mimi nitazini kiroho safi, nitazini tu, so mniruhusu nifanye harusi vile mambo yalivyo. La sivyo dhambi mara hiyo hiyo. So sijui anatishia nani, lakini haya ashasema, unaweza msaidiaje? Anyway, katika pita pita za kwangu ilifanyika kule Belgut kule Kericho. Nikatoka kule nikafika eneo la inaitwa Free Area Nakuru, ambapo basi kuna kioja kilizuka katika ploti moja baada ya jamaa mmoja ambaye basi yasemekana kwamba alikuwa amempatia dada fulani, kuna dada fulani ambaye anapania kuwa atamuoa, kwa hivyo ni rafikie, ni mchumba wake. Lakini vile dada alirudi akafika mahali akasema no, haitawezekana. Jamaa akamwambia ile meza nilikununulia nirudishie. Meza. Free area Nakuru. Yaani jamaa anaenda anaitisha meza ambayo alinunulia demu wake, amrudishie kwa sababu imekataa muoe. Haya. Hayo ni mambo ambayo yanafanyika bana, mambo ukistaajabu ya Musa ambayo zaiona Firauni, au sio? Anyway, niruhusu nimalizie katika eneo moja. Nimalizie katika eneo moja ambapo basi wakumbuka juzi nikikwambia kuhusiana na jamaa mmoja ambaye yasemekana kwamba sijui kulifanyikaje na ikadai kwamba alikosana na mpenzi wake na akatenda kitendo cha unyama, akachukua super glue, akachukua vitunguu, akachukua pilipili, as in whatever, vitu vibaya, akaweka katika sehemu nyeti za huyo dada na akaiziba na super glue, akapokea super glue kwa mdomo na kadhalika. Dada huyo akawa kwa hali mbaya kwenye hospitali, na alikuwa anashughulikiwa, afanyiwe upasuaji na kadhalika. Ndugu huyo ama mwanaume huyo, mwanaume hilo limeweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Kuna jina linaitwa Kifo. Ametiwa mbaroni akiwa katika eneo la kule Kaningo, kule Tseikuru, kule Kaningo Kambani, kule Tseikuru. Kisa na maana eti alikuwa ameenda kule kutafuta mganga. Maana kuna mganga fulani, alikuwa ameenda kwa mganga fulani ili ampatie dawa ya protection, dawa ya kumlinda. Sasa anashindwa, hiyo dawa haikumlinda, maana alishikwa akiwa kwa huyo mganga. Haya, mkono wa sheria mrefu, lakini Mungu akikusudia. Za mwizi ni 40. Kwa hiyo jamaa alishikwa akiwa kwa mganga. Ameenda kutafuta kadawa ka protection, Ameenda kutafuta kamote. Ai! Wanadamu, surely you can do that to a person that you once loved. Hey. Haya, kwa hivyo huyo hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Ni katika pita pita za kwangu, jamaa ko ndani, au sio? Haya. Niruhusu niachie hapo. Mengine tuachie sheria ichukue mkondo wake. Make sure umesubscribe kwa channel yangu hapa hapo chini for more na mengi tu ambayo ningependa tusemezane, lakini basi ni vema, kuna vitu vingi nimeweka pale, himizo, pita pita za kwangu, viji mambo, mandala dance na kadhalika. Kwa hivyo fungua tu pale, kuna mambo mengi. Ukisubscribe alafu finya bell button, itakuwa inakuarifu any other time napo upload anything. Kwa hivyo basi karibu sana, na sijui jamaa ambaye alifanya kitendo hiki afanyiwe aje. Make sure umesubscribe. Victor Mandala hapa, nawapenda nyote. Mwah.